Ulivyo, unaweza ukajiona ni kama wewe hakuna mtu ambaye anakutambua.
Mm.
Hakuna mtu ambaye hana influence.
Yes. Hakuna mtu ambaye hana influence.
Hakuna mtu ambaye hana influence.
Aha.
Tofauti ni kwamba influence yako either ni positive ama ni negative.
Mm. Mhm.
Na ningependa kujua hivi, watu wengi wanafata ama wanajifunza kwa kutazama, kwa kuona na sio tu kwa kuambiwa, ikiwemo family members, wakiwemo watoto, wakiwemo watu wa jamii, wanajifunza kwa kile ambacho wanasikia, wanaona na sio tu kile ambacho wanakisikia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Yes.
Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba kwa njia moja ama nyingine una ushawishi.
Mhm.
Swali langu kwako, ushawishi wako ni positive ama ni negative?
Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Unashawishi watu kwa wema ama kwa ubaya?
Mm.
Je, unasaidia watu kurudi kwa Mungu ama wewe unawasaidia kuwatoa kwa Mungu?
Yes.
Unasaidia watu kuamini Mungu ama unasababisha kutomwamini Mungu?
Mm.
Unasababisha mtu kupenda watu ama unasababisha watu kudevelop mauchungu na mafeeling na makasiriko na kwenda shughuli zao.
Yes. Yes. Mm.
Kuna watu hata unapowasikiliza katika mazungumzo yao wanasababisha mtu ambaye alikuwa anaamini anatoka mahali pale, imani yake tayari imeanza kufifia na kudidimia.
Mm. Kabisa, kabisa.
Ni kwa sababu influence yao ni kinyume. Na ningependa kuambia msikilizaji hivi, mtu yoyote ambaye anakushawishi kinyume, ambapo ushawishi wake unasababisha huwezi ukaendelea vizuri, basi huyo anakumaliza.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Inabidi, by the way, si makosa kukata urafiki na watu,
Si ndio? Yes, kwani ni wangapi wamefanya vile?
na si makosa kukaa peke yako, na si makosa kutochukua simu zingine, na si makosa kuzima simu yako.
Mhm. Mm. No, lakini wengine wasiseme wataanza kusema, oh, juzi mlitufunza kwamba mtu hafai kukaa peke yake.
Naam.
Waelewe the context.
Contest.
Yes.
The contest ambayo namaanisha hapa ni wakati ambapo wale watu wengine ambao wanakuja ni wale ambao wanakushawishi negative.
Mm. Mm. Yes.
Jidisconnect now ili Mungu.
Disconnect kabisa.
And by the way, when you are having so many negative people,
Yes. Mm.
kikapu chako kinajaa, then unashindwa nafasi ya the right people kuingia.
Ndio. Ah, sema hiyo tena. Oh my goodness.
Wakati ambapo umejaza negative people katika circle yako, unazuia positive people kuingia, ni kwa sababu nafasi haipo tena.
Hakuna nafasi.
Inabidi wakati mwingine udisconnect negative people, watoke waende, nafasi ipatikane, waingie.
Ndio wale positive waingie. Yes.
Wakati kisicho, Biblia inasema kisicho dhaifu kinapoondoka, kilichokamilika kinaingia.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kuna watu leo hii wameshindwa kupata marafiki ambao ni wazuri, ni kwa sababu wamejaza negative people.
Mm. Mm.
And what negative people wanafanya, wana influence na kucreate negativity.
Mhm. Yes.
Hivyo basi the positive people ambao wanataka wakuje katika maisha yako wanakosa nafasi ya kuingia.
Mm. Mhm.
Biblia inasema kwamba hakuna town ambayo imejengwa juu ya mlima ambayo inaweza ikafichwa.
Yes.
Ama labda tusome hii andiko, Mathayo 5.
Hebu tusome Mathayo 5.
Mathayo 5, maandiko inasema vitu hapa vizuri sana.
Mathayo 5. Mhm. Mstari wa ngapi?
Mstari wa 13 hadi 16, mstari wa 13 hadi 16.
You are the salt of the earth.
Aha.
But if the salt loses its taste, how shall it be seasoned?
Yes. Mhm.
It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men.
Mhm. Mhm.
You are the light of the world.
Mm.
A city that is set on a hill cannot be hidden.
Mhm.
Wow. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house.
Mhm. Mhm. Hebu nisome kwa Kiswahili mstari wa 16.
Ehe. Mm.
Vivyo hivyo nuru yenu, unajua hii kipindi ni cha nuru.
Ndio hiyo nuru, nuru.
Hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Mm. Yes. Mm.
Sheria ya manabii.